Yes, bara wanasema kitu ambacho nakiona kwako sio bora, basi huenda kwa mwenzako ni bora sana, na hii sasa imeenda kuthibitishwa karibuni kabisa hivi kupitia Da Young African. Bwana, jambo ni zuri na taarifa ambayo imefika sasa hivi ni kwamba rasmi Jonas Mkude Nungunungu ambaye hapo mwanzoni alikuwa anaichezea Simba Sports Club kwa zaidi ya miaka 13, hivi sasa bwana amejiunga rasmi na mabingwa wa Jangwani Da Young African. Sasa Yanga wameposti kupitia Instagram page yao na kuandika maneno kadhaa, lakini sio kuposti tu, imepostiwa posti ambayo kidogo kuna mahaba ndani yake, ikiwa ni posti ya manjonjo kweli kweli. Kwanza kabisa ni picha ambayo inamuonesha Jonas Mkude akiwa amevalia jezi ya kijani, lakini pembeni ikiwa imependezeshwa na ufito wa Yanga, yani da, lakini pembeni ukiwa umependezeshwa na ufito wa rangi ya njano. E bwana, mgongoni amevalia jezi namba 20, lakini pembeni pale naona nembo ya Yanga, lakini pia bila kusahau mbele kabisa kuna mdhamini Sports Pesa. Sasa kitu ambacho kimeandikwa hapa kwenye Instagram page hii hapa ya Yanga ni kwamba wameandika karibu mchezaji mkubwa kwenye klabu kubwa Nungu Nungu, kisha wakamtagi pale Jonas Mkude kisha wakamtagi pale Jonas Mkude 20. Huyo bwana ndio Nungu Nungu. Ikumbukwe tu amekaa pale Msimbazi kwa zaidi ya miaka 13. Sasa itakuwaje? Au ndio ile kauli ambayo wanasema kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa najaribu kupita pia na comments ambazo wameposti hapa. Watu wanasemaje? Huyu hapa anaitwa Haji Manara Sunday El Bugatti anasema Osaman Bey, huku mwishoni akiwa ameweka nyota nyota pale za moto, hiyo ni kwamba on fire kabisa. Lakini official Baba Levo naye ameposti ya kwake hapo akiwa anaonekana anacheka sana. Sasa sijui yeye anacheka nini, lakini mbali na hivyo El Bugatti dakika mbele nyingi hazijaisha akaposti kupitia Instagram page yake. Ameweka video ambayo inamuonesha Jonas Mkude wakiwa kama wanataniana hivi katika upiganaji. Lakini sasa kuna upande wa maelezo hapa ameweka caption fupi kidogo, sio ndefu sana, lakini pia naweza nikasema ni ndefu. Ameandika hivi: finally tumekutana kwenye mahaba yetu. Yes, siku moja wote tulipokuwa kwa Makolo alinitania kitu akaniambia, bro, mbona nakuona una uyanga sana? Jibu langu likawa hili, kwani wewe mwenyewe ni mnyama? Sote tupo jobu tu hapa. Kisha akaweka emoji fulani hivi za kucheka, sijui anacheka nini. Kuishia hapo akaendelea anasema kwamba mwamba wa eneo la katikati karibu sana sehemu sahihi, huku hakuna masimango, huku hakuna polimali za viongozi, huku ni raha tu kwenda mbele. Mambo ya kila mnapofungwa eti mmeuza, huku hatuna huo ushamba. Njoo katika klabu ya ndoto zako, njoo mwana, njoo fundi wa boli, muhimu huku tushazoea makombe. Afu kisha kabisa pale akasema NMB sifa yetu kuu, ukivaa jezi ya Yanga kuna mentality ya kupenda kujituma. Kisha akamtagi pale Jonas Mkude. Bwana, mambo ni fire, mambo ni moto. Lakini pia anapita kuna comment hapa ambazo zinaonekana, anakuambia huyo hapa, anakuambia anaitwa Swalihi Trendings, anakuambia usajili bora sana kuelekea msimu ujao hapa Young Africa, hongereni wananchi. Lakini kuna comment nyingine hapa anakuambia mbona caption fupi hiyo jamani, sijapenda. Watu wanajua kabisa El Bugatti akiandikaga basi anaandikaga mkeka mzito, lakini leo amepita na comment fupi tu hii hapo, au caption fupi kabisa, na watu wamepata kuielewa. Sasa una comment gani juu ya ujio wa Nungunungu pale Da Young African? Tunajua kabisa ni namba 6 ambaye anacheza vizuri sana kipindi wakati anaitumikia Simba. Sasa je, kiwango chake kitakuwa kama kila ambapo alikuwa Simba, au kuna maongezeko ambayo yatatokea, au anaenda kupoteza kwamba kiwango kinashuka kutokana na huko alikotoka, labda walikuwa wanaamini kiwango chake kwa sasa sio kizuri? Unaweza kutupia komenti yako hapa ndani ya Manara TV. Yes, bwana, mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Tia komenti yako hapo, subscribe, share, kisha turn on post notification kwa ajili ya kupata matukio ya pale ambapo yanatufikia. Lakini pia pita pale Instagram kama Manara TV underscore, utufollow pale, utakuwa kinyamwezi sana. Lakini pia unaweza kupita kwenye page yangu kama Jan Jizi, kisha inakuwa kizazi sana, au sio? See you until next time.